علاج الأوائل والأواخر وأساس العلم لكل أمر باطن وظاهر، والصلاة والسلام على سيد المباهج والمفاخر محمد بن عبد الله رسول الموهوب من ربه أفضل العلوم وأفضل المعارف وأشرف العلوم، صلى الله عليه وآله وأصحابه هذه الشجاعة والفهوم وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء المعلوم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu. Kwa siku yetu hii ya leo ya Jumatano, huwa tukikumbushana masala ya fiqhu tahawulat, ilmu na ufahamu wa mabadiliko ya zama. Katika kulielezea hilo tumefikia au tumeafikiwa kufika kueleza nguzo mbili ambazo zinapatikana katika nguzo ya nne ya dini ambayo inayojulikana kwa jina la al-ilmu bi alamati saa, ambayo tumesema hii ni ilmu, ni nguzo al-mutaghayyir, ni nguzo ambayo inayobadilika kutokana na zama. Kuna zile nguzo tatu ambazo ni maarufu kwa kila mmoja, zinaitwa arkanu athawabit, arkanu dini thawabit, kwamba zimekuwa hivyo, zimethubutu hivyo. Lakini hii ya mwisho ni mutaghayyir na kwenda kutokana na wakati na time na zama, ambayo inazalikana kutokana katika neno lake Mtume swalla sallam, antaida al-amatu rabbataha wa fi riwaya rabbaha. Na kipande cha pili ambayo ni sehemu ya hiyo hiyo ukamilifu wa nguzo, antara al-hufata al-urata al-ala riaa ashah yatatawaluna fil bunyan. Tukawa tumepata ndani yake naqdhu qarar al-ilm wal-i'tiqad, na pia kipengele cha pili naqdhu qarar al-hukmi wal-iqtisad. Katika hizi nguzo mbili ya ilmu bi alamati saa, tukaona kwamba maulama wametugawanyia sehemu tano. Sehemu tano hiyo wiki iliyopita tulikuwa tumesoma nini maana ya an-nawaqid wan-naqaid. Tukaona kwamba kuna mifumo maalum imekuja kutuepusha na kubadilisha zile figa ambazo sisi Waislamu tutakuwa tuwe katika hali kama hiyo. Tukaona kwamba figa ya kwanza ni ile kubadilisha, kufanya fasli, mifumo ya kusoma. Wamekuja kutufanyia namna hiyo. Naqdu qarar al-ilm, mfumo wa kusoma umekuja kutubadilishia, wamepambanua kati ya ilmu, tarbia wa da'wa ila Allah, wakasema kwamba hii ni mbali na hii ni kitu mbali. Kama sasa hivi inavyofahamika sana, kuna usemi mwingi kwamba inaitwa ilmu ya dunia na ilmu ya dini. Watu husema namna hiyo kwamba bwana hii elimu ya dini, bwana hii elimu ya dunia, wakati kilicho hakuna kabisa katika mifumo ya kusoma. Mifumo ya dini yetu inatakiwa usome ilmu kwa maana ya muongozo wa maisha yako ya hapa duniani na maisha yako ya kesho akhira, kama tutavyoelezana. Kwa hiyo tulifahamu hilo. Leo tunaingia katika kipengele kwamba hizi nguzo mbili zimekuja pia ni mualajati shuuni alhaya, ni kuhudumia, kuzifanyia procedure, ijraat, mualaja, ile kuzifanyia huduma. Kuzifanyia huduma nini? Mambo ya maisha. Yani tutapozisoma nguzo kama hizi tutapata kujua katika mambo ya maisha kuna vitu mustajaddati, vitu vipya vipya kwetu sisi, vina mafungamano gani na imani yetu, na mafungamano gani na mfumo wetu wa kiimani, kama mustajadati katika thakafa, mustajadati katika Elimu nadharia, tatbiqia, ambao ndani yake humo katika hii mifumo ya hizi ilmu hupatikana salbia na ijabia, yani mambo ambayo yanapelekea wewe upate kheri na mambo ambayo yanapelekea wewe upate shari. Na tukaambiwa kwamba katika viganyo hivi kuna ilmu kubwa sana. Sasa leo tukiangalia hii mualajatu shuuni alhaya, kuyasimamia mambo ya maisha, yani Uislamu kuja kusoma mambo ya maisha. Maisha yetu ya duniani yanahitajia juhudi na maisha yetu ya kesho akhira yanahitajia juhudi. Tutakwenda vipi mpaka tuweze kuweka sawa, tufanye jambo liwe na ile equilibrium, yani balance, huku kuko sawa na huku kuko sawa. Tutakwenda vipi? Ndio natuambia kwamba hii inakuja kutuonyesha sisi ile majmuu ulumi almarufa, mkusanyiko wa hizi elimu ambazo sisi tunazijua, elimu za ala, elimu za ala kwa maana kwamba kama katika mambo ya lugha tutakuwa tujue ili tuweze kuifahamu Qur'an yetu sahihi inataka nini, na pia tujue elimu za tamaduni zinavyoendelea, tujue thakafa hiyo, kisha tujue elimu ijtimaia, elimu za jamii, kwamba jamii inahitajia kitu gani, inahitajia labda kilimo, tujue namna gani ya kuwafanyia katika kilimo, inahitajia labda hospitali, tujue kwamba tutaifanyia vipi, walinsania na mambo ya kibinadamu. Anasema hii nguzo ambayo imekuja katika maratib ilmi kufanya muaya shuuni alhaya ni jambo la Waislamu, inatakiwa lifanyiwe katika nadharia tatbiqia, tuunganishe almadhiya, hali ambazo wenzetu waliopita, walhadhira, na zilizokuwepo, walmustaqbil, na pale zilizokuja, wama tafarra anha, na pia yaliyokuwa matawi yake kutokana na hizi ilmu mbalimbali. Sasa leo utakuta kwamba Waislamu wamepata wapi concept ya kugawanya elimu, wakati tunaambiwa kwamba katika mambo ya maisha ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ana pati mbili, ana pati ya kiwiliwili na ana pati ya kiroho. Sasa pati ya kiwiliwili yahitaji Uislamu ndio uongoze, na pati ya kiroho pia yahitaji Uislamu uongoze. Wale wenzetu wamechukua pati ya kiwiliwili zaidi, wakaacha pati ya roho. Sisi tumechukua pati ya roho zaidi, tumeacha pati ya kiwiliwili. Kwa hiyo unakuta hapo pia kuna pelea, kuna uzito. Kwa sababu kwa mfano sisi mambo ya maisha kwetu sisi inakuwa ni kama transition tu ya kupita, kwamba sisi tunapitia, sio ndo last ya kila kitu. Tofauti ya wenzetu, kwa maisha yao ndio kila kitu, wanaitakidi kwamba hakuna maisha baada ya maisha haya. Kwa hiyo lazima uenjoy hapa, yani wanajitahidi kwa kila hali kwamba kufanya kila kitu katika maisha amalize, hata kama ikiwa cha haramu, ikiwa cha nini, amalize. Lakini sisi hapana, tunajua kwamba ni wasila na wasita wa kupita kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tunatafuta zile njia, hapa penye halali tunachuma, hapa pasiokuwa halali tunapaacha. Ndio makusudio ya kwamba tafsiru maratib ilmi mualaj shuuni alhaya, hizi nadhariyati wa aliyat tatbiqi min mustajat thaqafa wal ijabia salbia, zote hizi zipo katika neno moja alilotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kwamba tusome kwa jina la Mwenyezi Mungu tu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu maana yake kila tunachokisoma kitupeleke huko, lakini hakuna mfumo kwamba elimu hii bwana ndio ya Waislamu na elimu hii sio ya Uislamu. Maulama wakasema kwamba anatakiwa asome sekta yake yote ya maisha isimamiwe kutokana na hizi mutaghayyirati wama tafarra anha, katika yaliyopatikana pia miongoni mwa hizi ilmu nini, wakafika mpaka zile elimu iktishafati, ikhtiraati, elimu za kuvumbua, za kwenda wenzetu katika maanga, kwenda wapi, wakafika wakasema kadhalika ulumi tanjimi wa sihri wa kadha, zote tuzijue. Kwa nini? Kwa sababu ni sehemu au pati ya maisha ya mwanadamu. Maulama wamefikia kutuambia hivyo, na hilo sio kwamba ni geni. Ndio vile vile kama wiki iliyopita sema mtu sasa, mtu mpaka ujue elimu pia ya sihri, mtu mpaka ujue pia elimu ya tanjim, mambo ya nyota, utabiri wa nyota, mpaka na hizo pia ujue. Inakuwaje mambo haya? Ni kama iko Hapo ndo tupofeli Uislamu. Wenzetu wanatumia vitu hivi katika njia ya usahihi, sisi tunaona kwamba ni vitu vifaa ujiweke mbali, ndio tunazidi kupigwa na kudomezwa. Kwa sababu gani? Urekebishaji wa mambo katika jamii unahitajia nguvu, na hakuna nguvu ambayo tunaambiwa na Uislamu isipokuwa mali. Mali utaipata vipi? Huna nyenzo za kuitafuta, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mloamini niwaambieni jambo ambalo au nikufundisheni biashara ambayo tunjikum, itakuokoeni nyinyi na adhabu iliyotiwa uchungu.